Mzima wa kuandika katiba mpya ya Zanzibar, sawa sawa, ambao katiba hiyo mtaiandika nyie wenyewe, mtaiandika nyinyi wenyewe, matakwa yenu wenyewe. Kwa hivyo nataka miezi 6 mswada ule uende, mchakato uanze, na ikishatimia miaka 3 niko kwenye kiti, Zanzibar iwe na katiba mpya kabisa, sawa sawa, ambayo ni katiba ya wananchi, sawa sawa. Lakini kubwa zaidi na nataka kulifanya katika nchi ni kuwaunganisha Wazanzibari. Sasa hivi Wazanzibari tumegawiwa Wazanzibari mafungu kwa mafungu kwa faida ya watu wachache. Kwa hivyo kazi yangu moja ni kuhakikisha na waunganisha Wazanzibari, na hiyo nitaifanya kwa kuhakikisha hakuna ubaguzi wa aina yoyote katika nchi yetu kabisa kabisa. Mimi sijali kama ni haki yako ya kinchi, mimi sijali hata kidogo kwamba wewe ni CCM, wewe ni ADC, wewe ni Chadema, wewe ni ACT Wazalendo. Maadamu ni haki ya kiwananchi, basi utaipata kama mwananchi au kama wanachama wa ACT Wazalendo. Sote tutakuwa sawa sawa kabisa katika nchi yetu kabisa. Na mimi nakusudia kutunga sheria hiyo, nitaibadilisha. Wewe nchi yako na mwalimu kazi, nchi yako na mwalimu kazi, natoa kitambulisho cha Mzanzibari, sawa sawa. Kitambulisho nani? Cha Mzanzibari. Na hata nyuma mtu, hata nyuma mtu, kila mmoja atapata kitambulisho. Nikiingia kwenye madaraka, kwanza la kufanya napiga stop utoaji wote wa vitambulisho, stop. Napiga stop utoaji wa vyeti vya kuzaliwa vyote, ili kwanza tufanye tathmini, tufanye uchunguzi, halafu hapo ndo taratibu mpya utatoka. Leo wanasema kwamba wao watajenga Zanzibar mpya, au sio? Watajenga nini? Zanzibar mpya. Zanzibar mpya gani mtakaojenga nini? Zanzibar mpya gani mtakaojenga nini? Wakati mpaka sasa hivi vijana waliomaliza form 6 wanaitwa na wanaambiwa kwamba msimchague Seif, ati Seif ataleta Waarabu, Seif ataleta Waarabu, msimchague. Kama mwananchi au kama wanachama wa ACT Wazalendo, sote tutakuwa sawa sawa kabisa katika nchi yetu kabisa. Na mimi nakusudia kutunga sheria, hasa sheria kali ya mtu yoyote atakayefanya ubaguzi katika njia yoyote ile, huyu atakuwa ni mhalifu na atapelekwa mahakamani. Sawa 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 sawa, waheshimiwa, lazima tujenge jamii iliyo sawa sawa sawa. Nitajaribu sana kuhakikisha tunajenga moyo wa kusamehe na kusameheana, sawa sawa, kwamba iliyopita si ndwele, tugange nini yajayo. Kwa hivyo wale ndugu zangu wenye hofu kwa Maalim Seif huyu, maana sikia watu hawalali, jamani, huyu akishika serikali sisi tutapona, mtapona, sawa sawa, kwa sababu Maalim Seif si mtu wa visasi, sawa sawa, hataki kulipiza kisasi. Nataka sote Wazanzibari tuwe wamoja, sawa sawa. Tutalinda haki za kila raia, tutalinda haki zako za binadamu, na hakutokea hata siku moja kwamba utanyimwa haki yako ya kupiga kura kwa sababu ni mpinzani, hata siku moja. Suala la vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, mimi hiyo nitaibadilisha, sawa sawa.